Sikia salamu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, wanafurahia vipindi hivi, wanafurahia mikutano hii. Leo tutaona dawa za kulevya ambazo zimehalalishwa na ulimwengu. Mamilioni ya watu hawatambui kwamba ni watumiaji wa madawa ya kulevya. Kila kukicha hununua kutumia dawa ya kulevya kwa hiari na bila woga hata kidogo. Dawa hizo ni kahawa, chai na soda zinginezo nyingi ambazo zimewekewa kahawa ndani yake. Dawa, kwa nini wanaweka kahawa? Wanaweka kahawa ili watu wazoee na wawe wanakuwa waraibu. Kwa mfano, mtu ananunua soda ya aina fulani, basi anainunua kila siku, wala hajui kwamba kumewekewa kitu ambacho kinamfanya ashindwe kuacha, aendelee tu wakati wote. Baadhi hata wanaweka kwenye pipi au chocolate, wanaweka kahawa kwenye hizi tamtamu ambazo watoto wanapenda, na hata wakati mwingine hata pombe kali inaweza kuwekwa kwenye pipi, na kuna hata tumbaku ambayo imewekwa kwenye pipi, watu wananunua hawajui. Lakini sasa tunazungumza juu ya vinywaji ambavyo sio pombe, lakini vina kilevi. Naweza kusema kwamba ni kilevi kidogo, hakikupi kulewa na kuyumbayumba na kuanguka na kupoteza fahamu, lakini vinakufanya ulewe hatua ya kwanza tu. Sasa hebu nizieleze hatua za ulevi kwa njia ambayo mtakumbuka. Hatua ya kwanza tunaita hatua ya tumbili au ya nyani, kwa sababu mtu akinywa kilevi wakati huo hajalewa, lakini anafurahi, anachangamka, anaongeza mazungu, anakuwa na maneno mengi na hata kucheza. Mimi nilikuwa wakati fulani nilikuwa kiongozi wa wanafunzi wa Kitanzania kule nilipokuwa nasoma nchi za Ulaya, na tulikuwa tunakaribishwa kwenye sikukuu, hasa sikukuu za kitaifa. Kama Nigeria wana sikukuu yao ya siku ya uhuru, basi tunakuwa na sisi tunakaribishwa na kila nchi, maana kwa wanafunzi kutoka nchi mbalimbali. Sasa watu wanapewa vileo pale, na wakishalewa tu ndio wanaanza kucheza ajabu. Kwa hiyo hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mlevi tunaita hatua ya kondoo. Yaani mlevi anapoteza hizi hisia tano kama kuona, kusikia, uwiano, kugusa na kadhalika. Kwa hiyo anaweza kuja aseme wewe Dr. Mtango, hakuoni vizuri mpaka aje karibu. Na pia anasema kwa sauti ya juu kwa sababu yeye hasikii na anafikiri na wewe husikii. Naita hatua ya kondoo. Na lakini hatua ya tatu tunaita hatua ya nguruwe, maana mtu huyu anaweza kuanguka, kulala barabarani, nguo zote zikaliwa na mchwa, asubuhi anaamka yuko uchi. Lakini pia anaweza kukojoa mbele za watu, kunya mbele za watu, anaweza kufanya mambo mengine ambayo watu wa kawaida hawafanyi. Sasa hiyo tunaita hatua ya nguruwe. Na hatua ya nne tunaita hatua ya nusu kaputi, maana huyu hafahamu chochote, ndio yule ambaye anaweza kuibiwa kila kitu, hata nguo, lakini amelewa. Sasa hatua ya tano ni hatua ya kifo. Sasa mlevi anakufa. Sasa kwa hiyo watu wanakuwa tu na ile hatua ya kwanza ya tumbili ambayo wanachangamka, Wanajisikia vizuri, wanasikia wana nguvu na kadhalika, wanapoteza usingizi. Hiyo ni hatua ya kwanza, na hiyo hatua inatokea kwa hizi soda zenye kahawa ndani yake. Sasa nitawaeleza kwa nini kahawa ni maarufu. Watu hutosheka kwa sababu kahawa huleta msisimko wa ubongo na wa mwili, lakini huko kujisikia vizuri kunaisha baada ya muda kidogo tu. Msisimko ukiisha, mtu huhitaji kunywa tena. Kwa hiyo unaona kahawa watu wanakunywa saa 2 asubuhi, wanakunywa tena saa 4, wanakunywa tena saa 6, saa 10 na saa 12, na wengine wanaweza kunywa mpaka vikombe 20 kwa siku, kwa sababu kama vile ilivyo pombe ni kwamba kila ukiendelea na maisha kile kiwango ulichokuwa kinakutosheleza sasa hakikutoshelezi, kwa hiyo sharti uongeze tena. Kama walikuwa wanakula kahawa, chai yenye maziwa, sasa wanakunywa ile kavu kwa sababu wanaona ile ndio inawapa chaji, lakini chaji ni ya muda mfupi. Kahawa inaleta chaji ya muda mfupi tu. Bahati mbaya leo hamna picha, lakini kahawa ni chaji ya muda mfupi. Watumiaji wengi hawajui kwamba kahawa huzibua nishati au nguvu kutoka akiba iliyohifadhiwa na mwili kwa ajili ya matumizi ya dharura. Baada ya muda mfupi nguvu humuishia mtumiaji na hutaka kikombe au soda ingine tena. Halafu hupoteza nguvu. Baada ya hayo huleta utegemevu. Utegemevu au uraibu ni kwamba sasa hawezi kuishi bila kunywa chai au kahawa au soda hizo zenye kahawa ndani yake. Mtu aliyezoea kahawa hupata utegemevu kiasi kwamba hawezi kuacha, kwani ni mraibu au mtumwa. Pia hupatwa na kutotosheka na kiwango cha zamani, na sharti kwamba aongeze wingi wa utumiaji, na anavyoongeza uwingi ndipo anavyotosheka kwa muda. Na lakini muda unavyoendelea ndivyo naye anavyoongeza kiasi ili apate nguvu, na baadaye anafika hata vikombe 20. Na sasa kuna maradhi mengi yanaletwa na utumiaji wa kahawa. Nitasema machache tu kwa sababu pia yanafanana na yale ya pombe. Nakataa kidogo hapa. Lakini sasa kuna undugu kati ya kahawa na tumbaku. Niliwaambia tulipojadili jinsi ya kuacha tumbaku, tukasema ukitaka kuacha kuvuta sigara lazima uache kunywa kahawa na chai na hizo soda zenye kahawa. Wengi hawafahamu kwamba kahawa ni rafiki wa karibu wa tumbaku na kokaini. Kwenye kahawa kuna kemikali inayoitwa amphetamine ambayo pia ndiyo iko kwenye tumbaku na nyingine. Mara nyingi hatuelewi kwamba vikombe viwili tu vya kahawa, ameniuliza ni kahawa au ni kafeini? Ndiyo, kahawa ina kafeini ndani yake. Hicho kinachokufanya ujisikie vizuri upate nguvu na nini ni kafeini ambayo ni tindikali iliyo ndani ya kahawa. Sasa hiyo kafeini iko kwenye chai na ipo kwenye soda na wanaiongeza kwa makusudi. Sasa nikisema kahawa, labda wakulima wa kahawa wanaweza kusikia vibaya, lakini kwa Kiingereza tu tunaita coffee, yani coffee. Sasa ni hivyo, ni lazima tuite tu jina lake, lakini ni mmea ambayo unawapatia wengine utajiri. Sasa katika ubongo na fahamu inafanya nini? Matokeo ya matumizi ya kafeini kwa ubongo na mfumo wa fahamu ni mabaya sana kuliko watu wanavyotambua. Kitu kikubwa kimojawapo katika ubaya wa kahawa ni kukosa usingizi. Kahawa hukunyima usingizi, lakini hata ukilala masaa kadhaa baada ya kunywa vikombe viwili, ubora wa usingizi unapungua. Lakini adui mkubwa zaidi ni kuleta msongo wa mawazo.
Sasa tujifunze kidogo kwa buibui. Chuo Kikuu cha Loma Linda, Profesa Harding alifanya majaribio kwa kuwapiga sindano buibui. Alichukua buibui wengi, aliwapiga sindano ya kafeini ambayo ina kiwango sawa na kile kiwango ambacho mtu anapata akiwa amekunywa vikombe viwili. Na buibui anatengeneza wavu mzuri, ungeuona kwa picha, lakini sasa hatuoni. Lakini baada ya kupigwa hiyo sindano masaa 48 tu, buibui anashindwa kutengeneza wavu mzuri, anatengeneza wavu mdogo na usio na urembo ule wa kawaida. Lakini ikiwa buibui anakaa bila kunywa kahawa ingine, baada ya masaa 96, masaa 96 ni kama saa 1:30 na zaidi kidogo, ndio samahani, masaa 96 ni sawa na siku 3 na zaidi, ndio buibui anaweza sasa kutengeneza wavu wake wa kawaida, kwa sababu kahawa imeisha. Lakini kahawa, kwa mfano mama anayonyonyesha, kahawa hukaa masaa 80, nayo ina maana hukaa zaidi ya siku 2 ndio iishe. Kwa hiyo mama akinywa kahawa na mtoto anakunywa kwenye maziwa kama mtoto ananyonya. Na sasa kwa hiyo buibui ni kwamba huwa mzembe baada ya kunywa kahawa, na uzembe huu unatokea hata kwa wanadamu, ingawa ni kitu kimezoeleka na kitu cha utamaduni na kitu cha kukaribisha wageni, kitu ambacho watu wengi wanaona hakina tatizo, lakini ni kwamba huu uzembe unaendelea kazini na hata mtu anashindwa kufanya kazi zake vizuri. Lakini kahawa inaleta vidonda vya tumbo, kafeini, maana nikisema kahawa labda wengine watachukia. Huongeza utokeaji wa saratani ya tumbo, saratani ya figo, saratani ya mapafu na saratani ya macho na ya koo. Huzidisha mara 2 kupata saratani ya kibofu cha mkojo. Huongeza kwa 250% saratani ya kibofu cha mkojo na pia kwa 200% saratani ya kokwa la mayai na saratani ya kongosho. Huongeza kwa 300% uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo. Huharakisha mapigo ya moyo. Kile kinachokufanya usipate usingizi, mapigo ya moyo yanaharakishwa. Na hii ni kwamba moyo unazeeka mapema au unapata magonjwa. Lakini kibaya zaidi ni wanaokunywa kahawa wakiwa wajawazito, maana kahawa huongeza kwa 200% uwezekano wa kuzaa mtoto njiti. Mtoto njiti ni mtoto ambaye hakukomaa. Kuzaa mtoto mwenye uzito pungufu, mwenye ulemavu wa mifupa na kutokomaa upesi kwa mimba. Sasa maziwa ya mama ndio hapo nilishasema inadumu muda mrefu kwa maziwa ya mama. Lakini kingine ni kwamba kahawa hupoteza kalsiamu kwenye mifupa. Ukiwa unakunywa kahawa, mifupa yako inapoteza kalsiamu, kwa hiyo inakuwa kama sponji, tunasema mifupa inakuwa na vitobo na mifupa inavunjika kwa urahisi. Sasa msione ajabu tulivyosema kwamba wazungu wana kuvunjika mifupa na kupoteza meno kwingi zaidi kuliko Waafrika. Sasa hii ni sababu kwamba pamoja na kwamba kahawa ni nzuri na nini, lakini watu wengine hasa huko vijijini na nini hawawezi kuafford kunywa kahawa nyingi, na hiyo ni baraka. Lakini watu wengine wanaweza kusema ni hawa hawana bahati, lakini ni kwamba mtoto aliyekunywa soda moja ile yenye ni sawa na mtu mzima aliyekunywa vikombe 4 vya kahawa. Hizi soda mnazijua majina yake, zile soda nyeusi. Sasa nikisema nyeusi hapo sijataja jina la kampuni. Utafiti Pia ulifanywa wa wasichana 400 waliopewa soda nyeusi na uongezeko wa kuvunjika mifupa uliongezeka mara 4 ukilinganisha na wale ambao hawakupewa hiyo soda nyeusi. Lakini ukijaribu kuacha kahawa unapata kuumwa na kichwa, uchovu, una uzembe na kufadhaika na kutotulia. Lakini usikate tamaa. Dalili za kukosa kahawa hupungua baada ya masaa 36. Kwa hiyo ukivumilia hizo dalili zitapita. Na kweli kuacha kahawa kuna hatua 7 ambazo zinafanana sana na zile hatua tulizozisoma kwa mtu anayetaka kuacha sigara. Nitasema kwa haraka hatua 7 za kuacha kahawa. 1, oga maji moto mara 2 kila siku. Kula kifungua kinywa kamili. Halafu kataa tumbaku na pombe. Halafu kunywa maji ya kutosha. Maji hutoa sumu ya kahawa nje. Halafu kimbilia mchaichai, inasema kunywa mchaichai badala ya kahawa. Fanya mazoezi. Halafu ya mwisho, muamini Mungu, kwa sababu katika kuacha kahawa kama vile kuacha tumbaku, kuacha pombe, ni lazima mtu arudie mara nyingi, hata mara 100 kila siku. Nimeamua kuacha kahawa, Mungu nisaidie. Nimeamua kuacha kafeini, Mungu nisaidie. Na Mungu kweli anasaidia. Watu wengi wameweza kuacha kahawa na kuacha hizi soda ambazo zina watu, mtu akishazoea ni shida kuacha, lakini ukimuomba Mungu na ukikazana unaacha. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hiyo imeandikwa katika Yeremia 32 fungu la 17. Lakini fungu lingine kwa Korinto linasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Sasa labda kwa leo tu mmeelewa kwamba kunywa hivi vitu sio kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu inapunguza afya zetu, inaleta magonjwa mengi na inafanya mazoea sugu na inaathiri hata maendeleo yetu ya taifa. Lakini sasa itakuja siku tutaelewa na tutapiga marufuku hivi vitu. Mungu na awabariki.